Yesu apewe sifa. Ikiwa kwa hapa katika madhabahu yake tofauti, anasema kulikuwa na Msamaria, Msamaria. Endelea, sikiza.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe. Alijua ni nani akuombaye maji.
Yeah.
Akalianza kumwomba yeye maji kwanza. Wacha nikwambie, umuombe yeye maji. Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu.
Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwanamke akamwambia huna kisima cha kutekea na kisima ni kirefu. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ni maji ya Roho. Sasa neno ni lako ni langu, la mzee ni la kijana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninazungumzia maji ya kisima. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Bwana Yesu apewe sifa. Yule Msamaria mwema akamuuliza, umeyapata wapi hayo maji ya uhai? Endelea.
Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwanamke Msamaria alikuwa hajamuelewa, si makosa yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia wewe ni mkubwa kuliko Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi hapa tunasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Paulo na Sila, Mungu wa Isaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni watu waliotembelewa na Mungu na walimpenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasikia kuna Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yeremia. Watu waliokuwa wakieneza Injili.
Kisima hiki.
Bwana Yesu apewe sifa. Yule mwanamke alikuwa hajamuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anasifu babake Yakobo kwa maana kile kisima maji anachota, lakini Yesu hajamjua vizuri. Endelea.
Naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama.
Atuambie. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kila tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa Mwokozi. Kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni usharati unaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kukombolewa unakombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni uzima unapata uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni ukombozi unapata ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama huna Bwana unapokea wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mamangu ubarikiwe sana, umehubiri vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mama barikiwe. Wajua ukinywa maji ya Yesu unakuwa kama umelipuka, lakini kumbe ni kumpenda Yesu. Kwanza kutengwa na familia kidogo, lakini nikasema ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siwezi kudanganya, na mimi huwa niko hivyo hivyo ninavyokuelezea. Bwana Yesu apewe sifa. Kunywa maji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie, wewe umepata maji ya uzima hapa. Ndugu wangu, utakombolewa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe ni single mother, Bwana Yesu apewe sifa. Kama kazi yako wanakuendea kinyume hapa, mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama watu walikuonea wivu huko wakakuroga, maana wako waliokuonea watu wivu. Mwanamke fulani wapata kazi Kilindini, mwanamke fulani wapata kazi ya mjengo contractor. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna watu wanaongea vizuri, nasikia mtu anaongea vizuri kabisa, lakini ni mbaya wa roho, naomba mjue. Nakwambia baba yangu, tena nitasema tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia huru. Jisikie huru ukiwa nyumbani mwa Bwana. Hapa umefika. Hata mimi nilifika. Nilizunguka kote, kumbe mwisho wangu ni Yerusalemu. Amen. Hata mimi nilikuwa na kokorofi kidogo. Mimi nilikuwa nikianza kuwa sina mahali pa kupanga. Narauka pale Biashara City saa 12, namwambia weka kazi na hakuna Atakuondoa hapo, lakini yote tuliacha. Amen. Mwanangu uliyehubiri hapa, mimi nimefurahia sana, yaani kama wewe umefurahia kama mimi, mwanangu, umepata maji ya uzima na zikiwa network zako zinashikana na za Yesu, mimi nasema wewe unakombolewa na unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakuwa ndefu, kwa maana ni Yesu mwenyewe amesema, kwa hayo na Mungu awabariki. Bwana Yesu, kwa Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Maji ya uzima wa milele.